Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mkutano wa ngazi ya juu wiki kadhaa zilizopita kujadili uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran, kulingana na vyanzo vingi vilivyotajwa na Axios. Majadiliano hayo yaliripotiwa kuwa sehemu ya mipango ya dharura ya hali ambayo Iran inakaribia kuunda silaha za nyuklia kabla ya Biden kuondoka madarakani Januari 20. Mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan aliwasilisha chaguzi mbalimbali kwa Biden wakati wa mkutano huo, ambapo rais hajaidhinisha hatua yoyote na hakuna majadiliano ya kina kuhusu mashambulizi ya kijeshi yanayoendelea kwa sasa, vyanzo viliongeza. Afisa mmoja wa Marekani ambaye hakutajwa jina lake alifafanua kwamba mkutano huo haukuchochewa na ujasusi mpya, bali ulilenga tathmini mipango ya busara ikiwa Iran itarutubisha madini ya uranium hadi viwango vya silaha. Washauri wa Biden walijadili ikiwa hali ya Mashariki ya Kati ilihalalisha uingiliaji kati au ilimpa Biden muhimu na fursa ya kupiga, Axios iliandika. Licha ya hoja za ndani zinazopendelea shambulio la haraka, huku ulinzi wa Iran na ushawishi wa kikanda ukiwa dhaifu, hakuna pendekezo lililotolewa kwa mujibu wa afisa huyo wa Marekani. Afisa huyo anasema kwamba ulinzi wa anga wa Iran ni dhaifu. Ikiwa Marekani itaamua kufanya mashambulizi katika maeneo ya nyuklia ya Iran, ni wazi kutatokea majanga makubwa ambayo dunia itailani Marekani. Katika siku za hivi karibuni, Iran ilidai kwamba itafanya mazungumzo na mataifa matatu ya Ufaransa, Uingereza na Ujerumani katika kujadili namna kuhusu uzalishaji wa nyuklia nchini Iran. Israel pia inaripotiwa kuamini kuwa Iran imetengwa kufuatia kuondolewa madarakani kwa Bashar al-Assad wa Syria na kwamba mshirika wake mkuu katika eneo hilo Hizbullah imedhoofishwa kwa kiasi kikubwa na mashambulizi ya hivi karibuni ya IDF. Hii inaweza kushinikiza Iran kuharakisha mpango wake wa nyuklia na kuunda dirisha la fursa kwa shambulio la mapema la Israel, kulingana na Times of Israel, moja kati ya magazeti nchini Israel. Siku ya Alhamisi, serikali ya Iran ilisisitiza msimamo wake wa kutafuta nishati ya nyuklia kwa amani, huku ikiwa wazi kwa mazungumzo, mradi tu Teheran itatendewa kwa heshima, kulingana na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi. Waziri huyo wa mambo ya nje alionya kwamba vikwazo havitofanya kazi kwa Iran, akimaanisha hasa sera ya shinikizo la juu iliyotumiwa na Marekani wakati wa muhula wa kwanza wa Rais Donald Trump. Wanapozidi kuweka vikwazo na shinikizo kwa Iran, ndivyo Iran inavyozidi kuonyesha upinzani, Araghchi alisema, akitoa wito kwa mataifa ya Magharibi kuheshimu nchi yake ikiwa watachagua mazungumzo ya haki na heshima na kuzungumza kwa lugha ya heshima, tutajibu kwa njia sawa, anasema Araghchi. Iran iko tayari kwa mazungumzo juu ya mpango wa nyuklia ikiwa itaendelea na kupewa heshima yake. Hata hivyo, hayo yalielezwa na waziri wa mambo ya nje Bwana Abbas Araghchi. Kadhalika, Iran imekanusha kwa muda mrefu kuwa na matamanio ya kutengeneza silaha za nyuklia, ikishinikiza na kushikilia kuwa shughuli zake za nyuklia hutumika tu kwa malengo ya kiraia. Mnamo mwaka wa 2015 nchi hiyo ilifikia makubaliano ya nyuklia na mataifa makubwa yenye nguvu duniani yanayojulikana kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA, ambao uliweka vikwazo kwa mpango wa nyuklia wa Iran badala ya kuondolewa kwa vikwazo. Mnamo mwaka 2018, hata hivyo, Marekani ilijiondoa katika makubaliano chini ya Trump, na tangu wakati huo Iran imeongeza uwezo wake wa kurutubisha na juhudi za kufufua mpango huo hadi sasa zimeshindwa. Mwezi uliopita, mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki Rafael Grossi alisema kuwa Iran imeharakisha sana kurutubisha madini ya uranium hadi kufikia asilimia 60 ya usafi na kuyataja maendeleo haya yanahusu sana.